To my channel. And also press this bell icon.
Simba wameshusha chuma Ibrahim Doumbia. Tuko na mwamba GB 64. Semaji alisema nywele zitanyonyoka. Kwa hiyo ndugu yangu, uko vizuri?
Eh bwana, kwema kabisa. Ah, mimi niko vizuri.
Nywele zimeanza kunyonyoka?
Ah, nywele zimenyonyoka, si unaona zilivyosogea huko.
Eh.
Semaji bwana, semaji mtata sana.
Anakwambia nywele zinanyonyoka.
Watu wakawa wanashika nywele zao. Watu wakawa wanatembea na kofia, wanatembea wanaogopa nywele zitanyonyoka.
Anaogopa.
Chuma kimeshatua Ibrahim Doumbia.
Ibrahim Doumbia.
Huyu ndo Doumbia mwenyewe, sio ule Doumbia wa mwaka jana.
Ile AI machine.
AI machine hamna kitu mle. Hii ndo mashine sasa, huyu ndo Doumbia.
Sio yule.
Ah, sio yule, huyu ndo Doumbia.
Hivi wengine wengi hawamjui mchezaji huyu kutokea Mali. Pengine statistics zimekaaje? Ni mchezaji wa aina gani?
Ibrahim Doumbia ni mchezaji amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 3. Umeelewa bwana, miaka 22. Sasa ni kijana mdogo, bado ni kijana mdogo kabisa. Umeelewa bwana, ni ndio kwanza anaanza kumachua katika masuala nini ya mpira. Kwa hiyo alafu ana futi 6. Sasa ana futi 6 ameenda hewani, na maana hata mipira ya vichwa yuko vizuri. Hii ndio striker refu nalo vile vile. Kwa mastriker kama hawa huwa mara nyingi wanakuwa ni muhimu kwa sababu sometimes timu inapotea katika on play, kutafuta magoli katika on play inategemea set piece, mipira ya kona. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja kufanya nini? Kuja kuwasaidia mabeki wake kwenye kona wakati tunashambuliwa, na yeye vile vile wakati tunashambulia ana uwezo wa kutumika katika kupiga nini mipira ya vichwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametokea ligi ya Mali. Umeelewa? Ametokea ligi ya Mali na alishawahi kupita ASEC Mimosas vile vile pale. Amekaa msimu mmoja ndo akatoka kaenda AS nini? Korofini. Kwa hiyo huyu amekulia katika nini academy nini? Academy sawa ya Korofini, wakamtoa akampeleka sawa ASEC Mimosas, afu baadaye akafanya nini wakamrudisha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yani ndo aina ya mastreka wale ambao wanafanya nini wanatakiwa sasa hivi. Unajua sasa hivi kupata striker pase mwenye umbile la kistriker sasa hivi ni ngumu sana. Unaweza ukampata na umbile kubwa lakini akawa kama mwandosi hivi. Umeelewa bwana, akawa hayuko vizuri. Lakini kwa Doumbia, Doumbia yuko vizuri kwa sababu kwenye ligi ya Mali msimu wa mwaka jana ingawa timu yake imeshika nafasi ya 7, lakini yeye amekuwa top scorer. Sasa jiulize, huyu ni mchezaji wa aina gani? Ina maana huyu alikuwa anacheza kwenye timu ambayo sio bora. Sio, umeelewa eh? Ana viungo bora lakini amefunga goli 17, ndio top scorer. Sio, umeelewa? Kwa hiyo amecheza mechi 24, amefunga goli 17, ameassist ngapi? 6. Kwa hiyo amehusika katika goli 23. Kwa hiyo unamuona kabisa ni mchezaji wa aina gani, na ana uwezo wa kuchezea kulia na ana uwezo wa kuchezea nini? Kuchezea kushoto. Kwa hiyo tumepata striker.
Mali ipo.
Mali ipo, tumepata striker, mali ipo na umri wake ni mdogo. Bado ana vitu vya kufanya nini? Kujifunza. Alafu wewe umesoma soma history kidogo. Civics, geography, sawa eh? Katika human geography au civics au nini kuna kitu kinaitwa essay.
Yes, yeah.
Pointi mara nyingi sisi zinakuwaga 5, lakini ukitaka kuongeza unasema in addition to that, si ndio? Sasa huyu in addition to that. Tayari sisi tuna striker ambaye ni Suleiman Mwalimu, tuna Mpanzu vile vile anaweza akatumika kama force number 9. Kwa hiyo Doumbia anakuja pale kuja kuongeza nini nguvu. Umeelewa eh? Ametoka kwenye klabu ndogo anakuja kwenye klabu kubwa. Angalizo sawa kwa wana Simba kwamba huyu ametoka kwenye timu ndogo. Kwa hiyo anakuja kwenye timu kubwa. Kule mashabiki ni wachache, huku mashabiki wengi. Kinachotakiwa ni kumpa nguvu na kumpa support ili aweze kufikia nini? Malengo na kugain experience.
Bwana Doumbia alikuwa ni mbadala wa Peter Shalulile ambaye mnyama Simba ile na mnyama Simba limekufa. Inasemekana pia Young Africans wamewapiku kwa Shalulile, engineer yuko South Africa kwa sasa.
Ngoja nikwambie kitu. Sisi ni wazee wa chaka siku zote. Unajua adui yako, sawa, ili umshinde lazima akosee. Shalulile ana miaka mingapi sasa hivi? 32, 33. Sasa wewe mchezaji akishafika umri huo unaweza ukatoa mshahara milioni 65.
Lakini Simba mlikuwa tayari kabisa.
Ndio maana nakwambia sisi ni watu wa, yani adui yako ili akosee mpoteze. Umeelewa? Kwani kwa Balakonte ilikuwaje? Kwa Balakonte ilikuwaje?
Mlimtaka?
Tulimtaka wakaingia tukawaachia, sisi tukachomoka. Yuko wapi Balakonte sasa hivi? Kwa hiyo ndio sasa na hivyo Shalulile umri umeshakwenda. Ni mchezaji mzuri lakini umri umeshakwenda. Kiwango cha mshahara alichokuwa anataka uwezo ukamlipa mchezaji milioni 65 ana umri wa miaka 32.
Bwana Mwamba, unategemea nini kutoka kwake sasa? Amekwisha kutua, wengi walisema anakuja kwa majaribio na amekwisha kutambulishwa rasmi. Unawaambia nini? Ategemea nini wana Simba?
Haya masuala ya majaribio nilishaongea kwamba ni propaganda, ni propaganda, lakini huyu hakuja kwa majaribio. Huwezi ukamchukua mchezaji top scorer wa ligi ya Mali mpaka timu ya taifa ya Mali, umeelewa bwana, ya under 23 yupo, timu ya taifa ya Chani yupo, alafu uje umfanyishe majaribio. Kumbuka huyu anatoka Mali, yani Mali, Senegali, Ivory Coast, Ghana, Nigeria. Hizi ni timu, yani hizi ni nchi ambazo zina DNA za mpira. Mchezaji akitoka kule huwa mara nyingi anakuwa na DNA za mpira. Si umeelewa? Kwa hiyo yule hayupo kwa majaribio, yule ni mchezaji wetu na tayari tushafanya nini? Tushamsajili. Ila time will tell, muda utafanya nini? Utaongea.
Msije mkaongea sana afu mwisho wa siku ikaenda ndivyo sivyo.
Hatujawahi kufeli sisi. Umeelewa? Hatujawahi kufeli. Yaani yule 10 plus magoli lazima atatupa tu.
Teni?
Plus. Yaani kwa viungo wa Simba, kaka wewe ukivalishwa jezi ya Simba lazima ufunge. Yaani wewe yule Dumbi akae pale juu. Huku una Haura, huku una Libesegwe, chini yake hapa una Chama. Una Mpanzu, wewe usifunge. Sasa utakuwa mweu. Yaani yule kazi yake itakuwa ni kutumbukiza. Yaani kama Kagere kipindi kile. Kagere alizungukwa. Kwanza alikuwa anakuwa John Bocco kama second striker. Yupo Chama. Umeelewa bwana? Yuko Miquissone. Sasa wewe ufungi vipi? Lazima utafunga.
Ndicho ambacho kinakwenda kutokea.
Ehe. Sasa wewe huyu mchezaji ukitaka kumjua ni mchezaji namba 9 bora. Timu imeshika nafasi ya 7 kwenye ligi yao. Lakini yeye ndo top scorer. Hebu vuta picha sasa, huyu ni mchezaji wa aina gani?
Timu nafasi ya 7, yeye top scorer.
Yeye top scorer.
Mara nyingi top scorer huwa
Maanake bora angekuwa top scorer labda afu timu yake ni mabingwa, hapana. Ungesema labda kikosi chao bora. Kikosi chao ni cha kawaida lakini yeye ni top scorer. Yaani kwamba timu haijachukua ubingwa lakini mimi nimechukua ubingwa. Ina maana yule yeye amechukua, amejitengenezea ubingwa wake kijiji chake. Timu imekosa ubingwa lakini yeye bingwa. Sasa timu zilizochukua ubingwa, yani timu iliyoshika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita, hawakutoa top scorer. Top scorer anatoka nafasi ya 7. Huyu mchezaji sio wa kawaida. Ina maana alikuwa kwenye kikosi cha kawaida lakini amefunga goli 17. Sasa akikutana na timu ambayo bora na viungo bora, atafunga magoli mangapi?
watu utaamka.
Sijui umeelewa? Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Ehe.
Bana, timu yako iko Rwanda kwenye michuano ya Kagame Cup. Umeona jezi ile?
Kaka ndio nilikuwa nakusubiria hapa. Usiniulize hilo swala. Jezi umeiona ile?
Jezi.
Sasa ile jezi wana Simba wanamwambia Jayrutty tuuzie. Lakini Jayrutty mzee wa kujiamulia mambo asema hapana, hiyo ni jezi kwa ajili ya wachezaji. Wachezaji lazima uwaheshimishe. Jezi anayovaa mchezaji nani kwenye pre-season haitakiwi kuuzwa. Ile ni jezi ya nini? Ya pre-season. Sasa jezi ya pre-season iko vile. Jezi ya ligi itakuwaje? Hapo ndo watakuwa ujiulize hapo.
Jezi ya pre-season iko vile.
Iko vile. Jezi ya ligi itakuwaje? Ile jezi ukiangalia kama liva liva fulani vile.
Inaelekea kama Liverpool.
Si umeelewa? Kwa Jayrutty ana balaa, Jayrutty ni mwamba tena ni mwamba kwelikweli. Huyu jamaa tumshike na tuwe naye karibu. Kinachotakiwa watu tununue jezi original. Tusimwangushe, tusinunue jezi fake. Sisi tukizikataa jezi fake hawatotengeneza. Hivi mtu atengeneze pisi 100,000 alafu umeuza pisi 3,000 au 2,000 au hujauza kabisa, hivi mwakani atarudia?
Hawezi kurudia.
Kwa hiyo sisi ndo tuna entertain. Kwa hiyo tuachane na hiyo biashara ya kutengeneza kununua jezi fake. Tununue jezi original, tusubiri jezi original. Watu wa Moshi, watu wa Mwanza, wapi kote. Msubirie, center zote zitakuwa ziko wazi. Jezi ikiwa launched tayari na nyewe huko mnapata jezi. Usihangaike kuagiza daa si wapi. Hapo hapo ulipo jezi inakufikia. Center ipo na jezi zitakuwa zishafanya nini? Zimeshafika. Na sasa hivi mzigo ushaanza kusambazwa. Umeelewa? Mimi nitakuwepo Moshi, Kilimanjaro. Yani center yangu mimi itakuwa Moshi mjini pale. Kwa hiyo watu wa Moshi nao wafanye nini? Wanisubirie. Umeelewa bwana?
Sawa.
Lakini jezi ni kali mno. Ile ndio jezi ya pre-season wanaovaa wachezaji. Jezi ya msimu ipoje?
Itakuwa balaa zaidi.
Itakuwa hatari zaidi.
Bana, Girimugisha ananukia Jangwani. Girimugisha. Engineer amekasirika.
Nani?
Engineer
Labda Girimugisha feki yule.
Girimugisha.
Girimugisha amechukuliwa na nani? Na tripod.
Mbona wanatamba sana huko?
Wanatamba wapi? Alo post yule nani msajili wetu, si usajili wetu. Watu wa wewe hata wewe sasa hivi hapa post hapa Peter Shalulile aenda Yanga. Utasikia wanashangilia.
Hii mitandao ya kijamii.
Lakini
Yule ameshaanza mazoezi Tripoli.
Al Ahly Tripoli.
Al Ahly Tripoli. Watu wana hela, watu wamemchukua mpaka Mayele kule. Yaani yule mchezaji atakiwe na Tripoli, Yanga anaweza akamchukua.
Kwa nini asimchukue juu wana hela Young Africans kwenye silaha?
Hawana uwezo huo. Hawana uwezo wa kutoa dola milioni 3. Uwezo huo hawana. Yule mchezaji kashafika kwenye thamani ya bilioni 5 mpaka 6.
Kama hiyo hawana hela.
Hawana.
Kwa hiyo Girumugisha kutua Jangwani wasahau.
Sio kia madirisha sinafungwa kesho kutwa. Sinafungwa. Saizi kama wangekuwa shamsaini saizi Yanga hivi na hivyo walivyopoa wangekuwa shamtangaza. Yanga anachofanya sasa hivi ana balance story. Walikuwa wanataka waue story ya nani? Ya Doumbia. Ili waue story ya Doumbia kwenye mitandao ya Simba, ndio na wao wamejifanya oh, si wameanzisha tetesi za nini?
Peter.
Peter Shalulile na nini na Kurumugisha. Lakini hakuna uwezo, hatuna uwezo wa kumsajili. Sio Yanga tu, hata Simba, hata Azam. Timu zetu za Tanzania bado hazijafikia uwezo wa kusajili mchezaji wa dola milioni 2. Hata milioni 1. Bado uwezo huo.
Bado kabisa.
Bado sana.
Bwana semaji alisema ya kwamba kuna mchezaji akitambulishwa basi wote mtaanza kutembea kinyume nyume. Vipi? Bado tutegemee mengine zaidi?
Bado subiri, vyuma bado sio tumeanza vyuma vya nje hivi.
Ameweza kunyonyoka.
Kazi ndio imeanza hiyo, watu wamenyonyoka nywele. Subiri sasa watu watakavyoanza kutembea kwa reverse.
Kwa reverse. Wote hadi wana Simba.
Ahmed Ally, big up sana my brother. Ahmed Ally ni mbunifu mno. Yaani katika kiumbe ambacho ni mbunifu ni Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mbunifu mno. Umeelewa? Tofauti na wasemaji wengine. Ahmed Ally anaweza kaanzisha jambo likatapakaa mara moja kwa sababu ni mbunifu. Yaani yule discover. Tayari watu wameshanyonyoka nywele, sasa hivi watu watatembea kinyume nyume, itabadilisha miendo ya dunia. Dunia kama ilikuwa inazunguka clockwise itazunguka anti clockwise. Huyo ni Ahmed Ally. Hakuna kama Ahmed Ally. Ahmed Ally ni swala lingine kiusemaji.
Sawa bwana, tukiachana na mambo ya Simba na Young Africans, msimu unaokuja VS Video Support inakwenda kuanza kutumika. Pengine zile kelele tutegemee kuona zikipungua kwa sasa.
Kelele zitapungua, kelele zitapungua, umeelewa bwana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakuwa referee vinafanya nini? Vinamsaidia. Kwa sababu makosa ya kijamii, ya kibinadamu yapo. Lakini sometimes nao wanafanyaga nini kusudi? Lakini kwa kutumia EVS hii itakuja video support, hii itakuja itafanya nini? Itasaidia. Mimi unakumbuka kuna mechi moja wakati imefungwa ile TV ule uwanja unaanza kutumika wa Benjamin Mkapa. Umeelewa? Kulikuwa na mechi Hassan Mgosi alipiga mashine kaenda kagonga besela kaingia ndani. Alafu mpira ukaokolewa na golikipa. Refari alikuja akaonyeshwa, angalia kule, alivyoangalia akapeleka kati. Kwa hiyo VAR imeanzia Tanzania. Kabla VAR haijazinduliwa, ile tukio lilitokea hapa Tanzania. Refa alitumia ile video support, alitumia video sawa review akaamua goli. Kwa hiyo hii nayo vile vile itafanya nini? Itasaidia kwa sababu uwezo wa kuweka VAR katika viwanja vyetu bado uwezo, vifaa vile vina gharama kubwa. Lakini kwa kutumia video support hii itawezekana kwa 90% itapunguza yale makosa ya kibinadamu. Sasa mtu akiamua kupendelea apendelee yeye. Ila mimi natoa ushauri. Ushauri na utoa mimi namshauri Wallace Karia aende kwa Rampart Electronics. Huyu jamaa yuko bora sana katika kuleta vifaa vya nini vya electronics. Pale utapata ma TV ya aina zote, Hisense, Samsung, sijui nini. Rampart anaweza akafanya nini? Akatuletea TV zilizokuwa bora ili refari akienda pale asione chenga chenga. Na huyu jamaa anapatikana mtaa wa Msimbazi pale. Pale pale nyumbani kwenye klabu ya Simba floor ya kwanza utakutana na duka pale la Rampart Electronics, utapata vifaa vyote pale, utapata ma TV, utapata kila kitu. Kwa hiyo pale Wallace Karia akienda pale ataweza atafanya nini? Atapata TV zilizokuwa bora kutoka kwa Rampart Electronics. Mimi nadhani itatusaidia sana. Itatusaidia sana.
Shukrani sana.
Asante sana.